Inaitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi hapa nikiwa katika kata ya Akeri kwa Pole katika wilaya hii ya Arumeru ambayo ni miongoni mwa wilaya ambazo zina ufanya mkoa wa Arusha kukamilika. Kuna tukio ambalo kwa siku ya Jumapili limezagaa kwenye mitandao na limezidi kupata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii.
Hapa ni nyumbani. Acha waje. Piga simu.
Naenda nyumbani, hapa ni nyumbani.
Nani yuko hapa kalete simu yangu?
Leta wapi? Nyumbani ni nani? Nyumbani.
Nenda kalete simu yangu.
Kwa nini msingemwambia aje kama mnamtaka kanisani?
Nenda kalete simu.
Eh? Kwa hiyo design yetu
Sasa mbona unaingilia? Unawashikia watu unataka kupigana na umekuja leo.
Kama ni mgeni unachukua
mwanamke bwana sikufanya sasa
Eh? Eh?
Ingia kanisani kwako sasa.
Utafurahi. Wapi? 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 Kuhusu nini? Ndio tunachotaka. Ndio tunachotaka.
Unanijua? Unanijua?
Nini wewe? Wewe nini?
Tulieni.
Ulinzi upi huo?
Tunakosa amani hapa.
Tunakusubiri. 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 Usalama wa taifa tunakusubiri. Tunakusubiri. Wewe kwako umepata? Watoto hawalali. Tuongeni na wewe. Watoto hawalali. Mheshimiwa.
Mnawashauri mpaka vijana wa kazi mnawachukua mnajifanya ndio wahubiri.
Usalama taifa. Katika uhuru wa kuabudu
Uhuru wa kuabudu ndo mnamwambia mtu
Kwani
Hakuna cha uhuru wowote hapa. Piga. Unijui.
Mimi tunaomba usipige mtu. Mama, naweza kuingia sehemu yoyote na nikafanya chochote.
Unijui. Fanya.
Naweza nikaingia katika serikali yoyote mimi.
Fanya. Fanya. Fanya.
Usirushe ngumi wala Kama unadai haki mama, fika katika vyombo vya haki.
Ndo nachukua.
Kwani ungekuwa unadai?
Usifike kanisani.
Ungekuwa mnadai, mngekuwa mnatusikiliza.
Usifike kanisani. Usifike kanisani.
Kanisani ni nini?
Usifike kanisani.
Kanisa ni nini?
Mmeruhusiwa, tutajua.
Kanisa ni nini? Kanisa ni nini?
Kesi iko mahakamani. Unafikiri kama unataka kudai haki nenda mahakamani.
Hamko juu ya sheria.
Kama unataka kudai haki, haki haidaiwi kanisani baba.
Hamko juu ya sheria.
Fuatilia mwendelezo wa taarifa hii ikiwa ni sehemu ya pili ambapo tutazungumza na mchungaji wa kanisa hili ambaye yeye atatueleza kitu gani kilijiri, utata ulikuwa ni upi katika hicho na kitu gani kilifuata baada ya matukio hayo ambayo yametokea hapa wilayani Arumeru katika kata hii ya Akeri. Eneo hili panaitwa kwa Pole, ambapo inaelezwa kwamba mzozo mkubwa ni majirani. Kwa sehemu ya pili tutaenda kujua wao wanahusikaje katika kile ambacho kinaelezwa hapa, kwa sababu ndio wanaonekana kwenye hizo video. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba_Babas. Fuatilia mwendelezo wa taarifa hii, kitu gani kilipelekea huyu mama anahitajwa kwamba ni mke wa Solomoni pamoja na wenzake kuingia hapo kanisani na kuleta varangati la namna hiyo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.